Ya mchezo ulitoa ahadi bwana, ukatwe mkono Simba akishinda. Naona kama vile ulikuwa unaishi katika ndoto zako.
Mimi sinaelewa mipira, mimi sinaangalia wachezaji. Kwa kifupi si mimi nahisi wachezaji wa Simba sio hawalipwi, si wamedhulumiwa nini. Kwa kifupi mimi naona kama Simba sio mpira wake huu. Simba na ASEC hajafunguka. ASEC hajacheza. ASEC yuko slow, yeye kaja kuzuia. Lakini Simba baada apate nafasi amweke, afurahishe washabiki wake. Kwanza kapata kwa penalty. Kwetu sisi atatuambia nini penalty? Sasa mimi nachotaka niseme uongozi wa Simba waangalie wachezaji wao. Kwa sasa hivi ni wazee. Chama mzee. Sio kama unaelewa, Kibu akishatoka Simba nawekwa. Yaani Kibu ndo anakaba, kaba, kaba. Huyu Kibu sisi ndo tunamuona kidogo anajitahidi. Kwa kifupi, huyu Ahmedyally asikae kwenye vyombo vya habari, ndugu watangazaji. Asiwape moyo huyu Ahmedyally. Aongee ukweli, Simba yetu ni mbovu, tuvumilie ndani ya miaka 6 7. Mimi naongea kama mwana Yanga. Narudieni tena, washabiki wa Simba, huyu Ahmedyally asiwape moyo, awaambieni ukweli jamani, timu yetu ni mbovu miaka 7. Ili wawe kichwani. Mfano kama leo ameumia. Juzi alisema timu yetu iko vizuri. Haya, nani anatembea kama ameinama? Nani huyu Saido? Chama. Ya Mungu wangu, hii Simba ilikuwa inaenda inampiga Wydad, inaenda hii Simba hii. Hii Simba kuna kitu. Simba mzunguko wa pili kwenye ligi nampiga chuma 8. Mimi nafurahi kwetu la. Kweli unajua ni nini? Subiri ngoja. Subiri. Subiri. Subiri ngoja. Hii Simba hii nampiga chuma 8. Hii hapa. Ila mimi nataka niwaambie, mkirudi kule kwa ASEC, msipojipanga hapa, msipojipanga kwenye roba mfiki, bado hamjapoteza. Hamjafanyaje? Ila inabidi mkakae hapa na viongozi mkajipange, kama kuna kitu Simba wakiache. Simba mmeenda mpaka robo na mtafika kwa kikosi hiki. Huyu wewe, huyu hapa kalia huyu.
Naam.
Sawa, ni kweli ndugu mwandishi wa habari, huo ni ukweli. Huyu hapa kazimia sasa hivi, hapa ndo kazinduka sasa hivi huyu hapa. Kwa nini unazimia ndugu mwandishi wa habari? Wewe utakufa, hii Simba itakuua. Amia Yanga.
Matokeo yanaumiza. Matokeo yanaumiza, lakini mpira tunacheza mpira mmoja mgumu sana. Yaani mpira mgumu sana. Sijajua changamoto ni nini. Simba nikitaka kuitafutia dawa, sijui ni dawa gani ambayo inaweza ikafaa kuiponya kwa sasa hivi. Yaani tunaumia sana moyo. Mimi nimelia ni kwa sababu napunguza maumivu ya moyo, lakini tunashindwa kuipatia dawa. Tumeanza mechi ya mtani tumeipoteza, tukaja wengine tukadraw. Sasa hivi leo ndo kama hivyo. Yaani nashindwa kuipatia dawa. Sijui changamoto iko wapi kwa viongozi, sijui kwa Simba yenyewe.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi nasema hivi, mimi siwezi kumcheka Simba na mimi nimefungwa, lakini mimi nilikuwa nakimbia kimbia. Jana mimi nimekimbia kimbia, nimekimbia huku, nimekimbia huku. Kwa hiyo na maana kwamba Simba kama Simba wazembe, hawachezi mpira, ni wazee. Wako wapo hapo, Saido kazeeka katika kitu. Lakini mimi nimefungwa, nilikuwa nakimbia kimbia. Jana watu wameona nimekimbia, nimekaba. Kwa kifupi wa mzee, Simba itakuua. Amia Yanga.
Naam, hao ni mashabiki wa